Karibu sana katika mfululizo wa mechi za kirafiki hapa Tanzania, lakini kumbuka pia ni wiki ama kalenda ya FIFA, bila kusahau mechi za kuwania kufuzu AFCON zinaendelea maeneo mbalimbali. Jioni hii tuko uwanja wa Taifa, Yanga dhidi ya African Lyon, pambano ambao unakujia hivi punde tu, timu zote mbili zikijiandaa na mechi zijazo za ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, ambapo African Lyon wameshashuka dimbani mara tatu, lakini Yanga wamecheza mechi moja pekee katika uwanja huu wa Taifa Dar es Salaam, wakishinda magoli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar wana Tamtam. Lakini kwa African Lyon ama Simba wa Afrika wenyewe, mechi ya kwanza walianza kwa kupoteza 1-0 dhidi ya Stand United, lakini pia wakatoka sare ya bao 1-1 na Alliance ya Mwanza na wakatoka suluhu 0-0 na Kagera Sugar. Timu zote mbili zinaingia uwanjani hivi sasa katika mpambano ambao utakuwa na mvuto wa aina yake. Bila shaka kwa kikosi cha Yanga, Heritier Makambo aka Makambovic atakuwa na mvuto mkubwa sana, lakini pia Pius Charles Buswita na Deus Kaseke Deda 04 tutaweza kuona watakuwa na mchezo wa kiwango gani dhidi ya African Lyon ambayo inaongozwa na mchezaji mwandamizi Haruna Moshi Shaban, wengi wakimwita Boban. Lakini kuna Mfaransa hapa Victor da Costa. Kikosi hiki kikiwa chini ya kocha Sokoya Lionel, naye ni Mfaransa huyu. Makambo leo anaongoza kikosi cha Yanga katika safu ya ushambuliaji, ambapo atakuwa anachuana na walinzi wale akina Kasim Simba Ulanga, Agostino Samson, bila kumsahau Daud Salum Mbweni. Hii ni mechi ya kirafiki tu ambayo itakuwa ni muhimu kweli kweli kwa timu zote mbili. Na kikosi ndo hicho, Klaus Kindoki akiwa golini, kule mbele Heritier Makambo, Mrisho Halfan Ngasa, Deus Kaseke, Deda 04, Pius Charles Buswita. Katikati pale kutakuwa na viungo Rafael Daudi Loti na Faisal Salum Loti chini ya kocha Noel Mwandila. Striker kule mbele ni Heritier Makambo ama Heritier Makambo, wakati Mrisho Halfan Ngasa akiwa nahodha. Referee ni Liston Hiari, line 1 ni Shaban Msangi, line 2 ni Ali Mwangobola na fourth official ni Neema Mwambashi. Wote hawa ni wa Dar es Salaam. Huyu ni Mganda, huyu ametokea KCC, na huyu ni Ismail Adam Gambo, mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kila timu anayopita. Lakini kikosi chao naona katikati kwa Baraka Jafari Nyasa na Awadhi Salum Juma pamoja na Ismail Gambo, kule mbele Victor da Costa, Haruna Moshi Shabana, Galvas Bernard ambao wataongoza safu ile ya ushambuliaji ya African Lyon. Noli Mwandila kocha huyo msaidizi wa Yanga. Wakati wowote mpambano utaanza. Kandanda imeshaanza, African Lyon wakiwa wanacheza na Yanga katika mechi ya kirafiki. Mimi ni Baraka Mpenja, nitakuwa na James Samuel kwa dakika zote 90 za mpambano huu wa kirafiki, Yanga dhidi ya African Lyon ama Simba wa Afrika. Da Costa anaangalia, wakati huo anamwekea Haruna Moshi. Baraka Jafari anaweka kona ile, Kindoki vipi? Kona nyingine tena, weka kona Jafari kwambia Pius Charles Buswita anaweka cross ile, lala uzuri kabisa ile bado. Oh! Rafael Daudi Loti kapoteza nafasi ambayo Yanga wametengeneza.
Ilikuwa ni chekecho zuri, unaona mpira umeenda kwenye eneo la Yanga, imepigwa pasi ndefu, Buswita amejaza majalo safi, lakini walinzi wamekaa sawa na kuokoa. Mwishoni namkuta Rafael Daudi anakunjuka, lakini alikopiga kule labda atuongoze urefu wa goli.
Golikipa 11, timu nzima wako kwenye eneo lao. Wacha tuone kama wataweza kupenya. Ina nafasi nzuri. Oh, free kick.
Kadi ya manjano ilikuwa ni DHL pasi ndefu iliyopigwa ile, na mlinzi wa kulia alikuwa tayari ameiweka kwenye njia yake, kitu ambacho kilikuwa bora kabisa, lakini
Mustafa Simon atacheza nani? Mustafa weka ndani kule, nafasi gonga mwamba ile. Kuda da dek. Imekula nguzo ile. Besela Da Costa, nafasi nzuri sasa. Haruna Moshi Shaban, shambulizi la kujibu. Haruna Moshi, ukisikia counter attack ndo hii.
hii ndio counter attack, na uzuri ni utulivu ambao wamekuwa nao baada ya kushambuliwa wakakoswa. Ilikuwa ni hatari. Majaro safi iliyojazwa na kijana Anko anaruka diving header ile inaenda kugonga mtambao wa panya, lakini waonekane kushtuka, imekula mwamba pale pale, wakaanza kufanya ujenzi wa shambulizi, na kizuri ni kwamba Yanga walikuwa wengi kwenye nafasi yao, wakaweza kufika. Haruna Moshi Shaban anapiga shuti linaenda nje. Kama ni mazoezi, wao wanajifunza na wao wanajifunza, sio mchekea.
Simba Ulanga anapenyeza pasi kwa Bernard Gervas. Refa anasema hakuna foul, kandanda endelee. Anusha Sospita Clofes. Na yuko pale Baraka Jafari, captain wa African Lyon, ikiwa ni kona ya 4. Anamimina kona ile, weka ndani kule. Haruna Moshi wanaondosha Yanga. Wacha tuone hii nao watajibu mapigo pengine. Rafael Daudi Loti anaipenyeza kumrisho Halfan Ngasa Anko, pira mwingi.
Aliomba apewe safari, lakini namna ambavyo ametoa maelekezo na alichokifanya Rafael Daud imekuwa ni tofauti.
Ngasa, Rafael Daudi Loti anatakiwa Faisal Salum, goal kick. Jaribio hilo la kiungo wa Yanga Faisal Salum Fei Toto.
Jaribu kupiga kutokea nje ya 18 kuona kama wanaweza wakapata kitu. Alikunjua mkwaju ule, lakini hesabu kidogo zimeenda tofauti.
Sospita, bado ni vita ile. Makambo weka ndani kule, mpira unapita pale, wamezembea. Wacha tuone Kaseke. Godfrey anaiomba tena Anko kule, anawekewa Anko, kachelewa ama pasi haijapigwa vizuri. Daudi Salum anaondosha. Kasim Simba Ulanga. Dakika 45 zimekamilika, hakuna bao kwa timu zote mbili. Mechi ya kirafiki Yanga dhidi ya African Lyon, mpambano ambao unachezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Timu zote mbili zimejitahidi kutengeneza angalau nafasi, lakini hakuna ambayo iliweza kubadili kuwa goli, ingawa sifa zinakwenda kwa African Lyon namna ambavyo wamejilinda. Na ukiangalia takwimu hizo, mashuti ambayo wamelenga lango ni 1 kwa Yanga African Lyon, hawajapiga hata moja. Yale ambayo yakulenga lango, shots off target ni 4-1, kona ni 1-4, fouls ni 7-5, offside ni 7-2. Hapana, offside ni 2 kwa African Lyon. Yanga hawajaotea. Kadi za njano ni 1-1, kwa na kadi nyekundu. Miliki wa soka ni 60% kwa 40 za African Lyon. Mechi ya kirafiki ya kujiandaa na mechi zijazo za ligi kuu. Dakika 45 zimekamilika, Yanga 0 African Lyon 0. Zama Mustafa Simon na Paul Godfrey. Kandanda imeshaanza dakika za lala salama, mchezo wa kirafiki ambapo Yanga 0 African Lyon 0. Da Costa Gervas anawekea Da Costa, Da Costa goal kick.
Mlinzi akamwekea vizuri Da Costa. Hesabu zake zinaonekana kutokuwa vizuri, lakini ilikuwa ni shoot la kushtukisa na alikuwa anataka kuwin. Sema hesabu zilienda kwa mpira umefika.
Kabamba Papia anaruka kiunzi vizuri, Kabamba
Maarifa makubwa ameyatumia kwenye kuruka kiunzi cha mlinzi yule akafanikiwa, lakini alichokuja kukifanya mwishoni unaweza kujiuliza alikuwa na maamuzi mawili mpaka mguu unafika kwenye mpira.
kabisa, poteza Adam Omar sasa anafukuza mwenyewe. Refa anasema weka foul hapo.
Dhambi aliyoyafanya haya, na tayari ana kadi ya manjano. Alikuwa anakwenda na ilikuwa ni eneo la katikati, bado Deus alikuwa anaenda naye, kwa hiyo angeweza kuangalia namna ambavyo angeweza kudhibiti tu nafasi bila kufanya madhambi ambayo
Yusuph Mhilu anachukua nafasi ya Mrisho Ngassa. Mhilu katikati hapa ameadimika.
Yaani mchezaji ambaye alimaliza msimu ama katika ile robo ya mwisho ya msimu uliopita alikuwa moto kweli kweli, alionyesha uwezo wake kijana mdogo huyu chini ya mwalimu George Lwandamina. Baadaye Lwandamina akaondoka, timu ikawa chini ya Noel Mondila akacheza sana. Katikati hapa akapotea baada ya Mwinyi Zahera kuja.
Hebu kucheza ile Daudi Salum Mbweni. Bernard anamwakia Haruna Moshi. Goalkeeper ametoka Kindoki kusahihisha makosa wenzake. Na mchezaji yuko chini
Gervas huyu
ni Gervas Bernard. Amekuwa mchezaji mzuri sana Gervas Bernard.
katika ligi kuu ni mwalimu ambaye ukipata historia zake kidogo unapata kuna raha. Hii ni moja kati ya mtu ambaye ameumia, alipiga pasi ile na golikipa akakaa vizuri.
Kasim Simba Ulanga. Haruna Moshi Shaban. Pasi nzuri kabisa hii Adam Omar. Ingiza ndani kule, apoteza nafasi nzuri kabisa ile. Siangalii nafasi aliyopoteza ila pasi ile Haruna Moshi Boban.
Pasi nzuri kabisa, pasi ambayo inakupa maelekezo kinachofuata unatakiwa ufanye nini. Kukosa papara na akajipeleka sehemu ambayo si hatari, wewe unaenda huku ni ndio eneo sahihi.
Penyeza pasi ile kwa Haruna Moshi. Namna anavyopokea mpira anavutia kweli kweli, anamwekea Adam Omar. Nafasi nzuri hiyo, lakini Klaus Kindoki. Chezo zuri kabisa. Haruna Moshi. Bwana
Pasi safi kabisa zinapigwa hapa na Haruna Moshi.
angalia hii.
Ilikuwa ni chop pasi ambayo ni pinpoint, ila aliingilia.
Anaangalia. Anawekewa uzuri kabisa Matheo Anthony. Mpira bado upo. Matheo Anthony ingiza ndani kule, cheza goalkeeper. Nafasi nyingine nzuri kabisa. Yusuph Mhilu. Yusuph Mhilu hatimaye anafunga goli la kuongoza kwa Dar es Salaam Young Africans. Dakika za mwisho kabisa, wananchi wale wengine wamekodoa macho wakishangilia kweli kweli. Ni kichwa kizuri kabisa ambacho kinasababishwa na mpira ule ambao ulijazwa na Matheo Anthony. Unamkuta Yusuph Mhilu katika mazingira ambayo usingeweza kuamini kama atafanya kitu. Akagonga kichwa kile na kulipua lango la African Lyon kama bomu ukanda wa Gaza. Angalia Matheo Anthony aliingiza, Yusuph Mhilu au goalkeeper na mlinzi wake Kasim Simba Ulanga pamoja na Kasebo Douglas wakabaki tu wanakumbatiana, kaka vipi mpira huo? Aya
Ni tabia ambazo zinazitofautisha timu ndogo na kubwa, ndicho ambacho ameweza kufanya Yanga.
za Matheo Anthony anaiomba ile ya Miss Tambwe, mpira bado upo, Tambwe bado. Engo ngumu sana ile.
Aliporejesha kulia ndipo alikuwa anatengeneza mazingira ya kuwalinda zaidi African Lyon. Toa kiungo, anaongeza mshambuliaji.
Ibrahim Ajibu anawekea kona ile. Matheo Anthony. Gervas anamwekea Haruna Mo Shaban. Haruna anamsubiri mtu, anaweka outer cross, weka ndani kule, cheza Kindoki. Kasim Kilungo amepoteza nafasi nzuri kabisa ile kwa African Lyon. Sasa Yanga anasogea, Ibrahim Ajibu. Gervas anamwekea Haruna Mo Shaban. Haruna anamsubiri mtu, anaweka outer cross, weka ndani kule, cheza Kindoki. Kasim Kilungo amepoteza nafasi nzuri kabisa ile kwa African Lyon. Sasa Yanga anasogea, Ibrahim Ajibu.
Kasim Kilungo kama angekuwa makini akakandamiza ile volley, tungekuwa tunazungumza mengine. Ilikuwa ni pasi kofi na mujarab kabisa kutoka kwa Haruna Moshi, lakini namna ambavyo aliipiga aliunga vizuri, lakini Kindoki alikuwa eneo sahihi wakati sahihi na akaweza kudhibiti hatari ile.
Shishimbi. Kama Zidane enzi zake hizo.
Vitu hivyo vitambo na hivyo Saidi Juma.
Nimekwambia ukiwa na rasta basi na uwezo uwepo.
Ai, amepiga maridadi sana ile bwana.
Sababu umejipa alama ile, unaweza kusema papi kabamba shishinda.
Yusuf Mhilu anawekewa tena Yusuf Mhilu. 1 2 Tambwe. Hey, hey, hey. Tambwe ya kuangalia goli liko wapi.
Haraka ilikuwa ni nyingi papara, ile ilikuwa ni pasi sahihi zaidi.
Kasim Simba Ulanga ana control uzuri kabisa ile. Adam Omar anamwekea Simba Ulanga nani,
Kilungo
Haruna Moshi. Haruna Moshi Shaban.
bado wamo. Haruna Moshi aliwekewa pasi nzuri akampindua mmoja, rasta mwenzake akaachia mashine ile, lakini hesabu zinaenda tofauti, ila Kindoki alifika kuhakikisha ama kuweka ule usalama wa lango kwamba naruka kwa kiasi hiki.
Dakika 90 zimemalizika mechi ya kirafiki, Yanga 1 African Lyon hawajapata kitu. Bao pekee likifungwa na Yusuph Mhilu. Mechi imekuwa nzuri, imekuwa na mvuto wa aina yake.
Mchezo wa kirafiki kati ya Yanga na African Lyon umemalizika hapa katika dimba la uwanja wa Taifa, tukishuhudia Yanga wakifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya African Lyon, ikiwa ni mchezo tu wa kujipima nguvu katika maandalizi ya kujiandaa kuelekea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inarejea hapo tarehe 14. Langu jina ni Mohamed Mohamed, hapa niko na makocha wa timu zote mbili kueleza kwa uchache kile walichokiona kwenye majaribio haya. Hapa ninaye Noel Mwandila kwa upande wa timu ya Yanga. Coach, how about your views of this game today?
Well, today's game was all about trying to keep the boys active because of the international break. But also we wanted to give also the other players a chance to have a few. Some of them haven't played since the league started. So it was one game which we wanted to give also a chance to the other players. As you are aware, we have players with the national team, and also we have a lot of injuries, especially to our defense. So we gave chance to some under 20 players. It was good that we could see what they could offer in terms when the team needs them. So it was a good game. African Lyon, they have assembled a good side, and tactically, technically, I think they were spot on. They tried to close the spaces. They tried to play 10 behind the ball. So we just told the boys, especially at halftime, that we need to go. We need to use more of wing play for us to penetrate, and happy that we managed to get a goal from that. And it was a good game. It was good training, yeah.
Through this game, have you seen what you want to see before to go to the match league against Stand United?
Well, we have to start preparation for Stand on Tuesday. Tomorrow the boys are resting. So we'll plan for Stand. This was another game. So I think when the coach is back and the other players are back, we'll be able to strategize for Stand.
Thank you.
Thank you very much.
Huyo ni kocha Noel Mwandila akiweza kuelezea mchezo huu jinsi ulivyokuwa kwa dakika 90, ambapo ameweza kuzungumzia kuwa alikuwa na baadhi ya wachezaji na wale wachezaji wake wengine wa kikosi cha kwanza wapo kwenye timu za taifa wakitimiza majukumu yao hapa, lakini katika wale wachezaji aliokuwa nao hususan katika safu ya ulinzi alikuwa na baadhi ya wachezaji kutoka timu B, ambapo ameweza kuwasifia kuwa wameonyesha kiwango kizuri kwenye mchezo huu wa leo kama ambavyo mlivyoweza kuona. Lakini pia mechi hii pia wametumia kama maandalizi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Stand United, kwa kuwa ndio mchezo wao unaofuata baada ya mchezo huu waliocheza hapa dhidi ya Lyon. Lakini upande wangu wa pili ninaye kocha msaidizi wa timu ya African Lyon, naye atueleze kwa uchache kile alichokipata kutoka kwenye mchezo huu. Coach, hongera kwa kucheza mchezo mzuri licha ya kuwa umepoteza kwa goli moja dakika za mwisho mwisho umeweza kuruhusu goli. Kwa upande wako mchezo huu hasa unauzungumziaje, hasa ikiwa ni kipimo tu kuelekea kwenye ligi kuu baada ya kusimama kwa muda?
Mchezo haukuwa mbaya, mchezo ulikuwa mzuri. Kwetu sisi ilikuwa ni kipimo sahihi kabisa ni kucheza na Yanga katika mechi ya kirafiki, kwa sababu tuna mchezo unakuja dhidi ya Coast. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kipimo sahihi kabisa yani. Japokuwa tumepoteza, lakini nafikiri mwalimu ameona, tumeona tutarekebisha nini cha kufanya kuanzia kesho na kesho kutwa ili tuweze kupata matokeo dhidi ya mchezo wa Coast.
Katika kikosi cha African Lyon imeshacheza mechi tatu za ligi, huu ikiwa ni mechi ya nne katika mfululizo wa mechi ambazo kubwa kubwa ambazo mmeweza kucheza. Ni timu ambayo inacheza vizuri na inaweza kuzuia, mmepoteza mchezo mmoja, michezo miwili mmeweza kutoa sare. Ni jambo zuri kwa timu ambayo imepanda ligi na kuendelea. Lakini kwenye safu ya ushambuliaji mnashindwa kufunga. Shida nini hasa?
Ya, mimi nafikiri pale mbele bado kidogo ile safu ya ushambuliaji kwenye zile sehemu yetu ya kumalizia ile finishing zone, wale wote ni wageni. Ile combination bado haijapatikana vizuri. Nafikiri tunajitahidi kujaribu kurekebisha hizi siku kabla hatujafikia mchezo wetu dhidi ya Coast, kwa sababu bado pale maelewano si mazuri sana. Wale wote tunawatumia ni wageni. Ukiangalia yule Victor Costa ni mgeni, ukiangalia Haruna Moshi ni mgeni, ukiangalia hata zile midfielder za nyuma yao wale wote ni wageni katika timu ya African Lyon. Kwa hiyo bado sasa tunapambana kujaribu kuangalia tupate combination ile kabla tujafikia mechi yetu na Coast.
Katika mchezo wa leo tumeona Awadhi Da Costa pamoja na Haruna Moshi Boban wako mbele watatu katika hatari zote za mashambulizi, walikuwa wao ndio wanazitengeneza. Ndio plani ambayo mnaanza nao kuwatengeneza wao, ndio kuwategemea kuwa wanaisaidia African Lyon kwenye kupachika mabao kwenye mechi zinazofuata.
Ya, kwa sababu wale wapo katika plan A ya mwalimu. Nafikiri hao ndio tegemeo letu sisi wale. Wale ndio tegemeo letu, wapo katika plan ya mwalimu na ndio sasa hivi tunawajenga ili tuweze kupata ile combination.
Asante kocha, nikutakie mapumziko mema baada ya mchezo huu.
Asante sana, asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.